Okay, mambo vipi? Habari? Mimi ni Saidi Mbondela, ni founder wa My Column, na hapa nataka nikuelekeze jinsi ambavyo wewe kama mwandishi utakuwa ukiweza kupakia kazi zako katika column yako, naweza kusema hivyo, au katika akaunti yako ya My Column. Kwa hivyo tayari umeshanipa taarifa zako za kutengeneza account, nimetengeneza, nimekupa password ya muda. Kwa unakuja hapa nitakupa hiyo link, utakuja utaingiza email, utaingiza ile password yako ya muda. Okay. Password yako ya muda ni hiyo hapo. Ukishaingiza password yako ya muda itakupeleka katika akaunti yako sasa ambayo ndio utakuwa ukitumia kuweka kazi zako. Cha kwanza ambacho nakuomba ufanye ni kubadilisha password yako. Kwa hiyo utabonyeza kwenye hii button hapa, utakuja sehemu ya change password. Utaingiza password yako ya zamani kwanza. Ukishamaliza kuingiza password yako ya zamani, utaingiza password yako mpya, sawa eh? Utaingiza password yako mpya ambayo unaijua wewe mwenyewe, usimwambie mtu mwingine yoyote, kisha uta submit. Baada ya kusubmit tayari successfully change your password. Kwa password yako mpya tayari imeshajitengeneza. Okay, kwa hivyo wewe kama mwandishi una vitu viwili ambavyo unaweza kuviweka katika akaunti yako. Cha kwanza ni vitabu, cha pili ni newsletter. Kwa upande wa vitabu, which is very easy, unakuja kwenye section ambayo imeandikwa books. Ukija kubonyeza sehemu ya books, kwanza utaingiza jina la kitabu kama ambavyo inaonekana hapa jina. Kwa jina unaweza ukataja labda mimi labda niseme kilimo, sawa eh? Kilimo, naandika tu nani, sawa eh? Baada ya kuandika jina la kitabu utakuja kwenye description, ambayo description hapo utaandika kama short summary ya kile kitabu. Kile kitabu kinahusu nini, msomaji akinunua atarajie kusoma au kupata elimu ya kitu gani. Kwa hiyo utaandika hapa kwa kifupi, sawa eh? Utaweka bei ya hicho kitabu. Kwa hapa mimi naweza nikasema pia kilimo, sawa eh? Naandika tu kama mfano. Utaweka bei ya kitabu, utachagua bei ambayo unaitaka mwenyewe, kisha utachagua icon ambayo hapa ni cover. Cover gani ambalo ungependa litokee kwenye kitabu? Mimi nachagua Ankara. Okay, nishaweka cover. Baada hapo utachagua kitabu chenyewe. Kwa hiyo utachagua kitabu chenyewe ambacho ni PDF yako sasa, ile ebook unaiweka hapo, sawa. Ukisha una kisort sort hapa, maana unakipangilia kwamba okay, kiwe cha kwanza kionekane pale cha kwanza. Ukisubmit kitabu chako kitakuwa tayari umesha kifanya kionekane kwenye section yako ya nini ya kwenye profile yako. Sasa kitabu chako kitaonekana. Kwa hivyo mnunuaji au msomaji akiingia kwenye profile yako atakiona kitabu chako pale kimejilisti, kitabu kinaitwa Kilimo, kitaonekana cover yake pale, unaona. Kama kuna kitabu kingine pia kitaonekana, sawa, kama hiki ambacho nilikitaja mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa books. Kwa hiyo utaingiza vitabu idadi unayoitaka vitakaa, sawa. Baada ya hapo kuna hii section ya newsletters, ambazo newsletter hizi ni zile makala sasa ambazo kila utakapokuwa unatuma au kila utakapokuwa unaandika unatuma, inaenda kwa wale watu ambao wamesubscribe kwenye hizo newsletter zako, sawa eh? Kwa hiyo ndani ya mwezi mzima kila utakapokuwa unatuma watakuwa wanapata, kila utakapokuwa unatuma watakuwa wanapata. Hizo unaziandaaje? Ukiingia kwenye section ya newsletter hapa, kwanza utaingiza title. Bwana, hii newsletter yako title yake ni ipi? Labda mfano mimi hapa naweza nikachagua namna ya kutengeneza hela mtandaoni. Hii ndo title ya newsletter yangu. Alafu hapa image. Kwenye image hapa na shauri uingize picha ambayo ndiyo profile picture yako, ili msomaji atakapoingia kwenye section ya My Column akiona picha yako haraka haraka atajua kwamba okay, fulani tayari ameshatuma newsletter. Pamoja na kwamba hii newsletter baada tu ya kuituma, notification itakuwa inatumwa kwenda kwa wale subscribers wako. Kwa notification itakuwa inatumwa kwenda kwa wale subscribers wako ikisema kwamba fulani fulani ametuma newsletter mpya. In this case itasema mkulima has sent new newsletter. Mkulima ndio profile name yetu hapa. Kwa hiyo mkulima has sent new what? New newsletter. Kwa hivyo mtu akibonyeza pale itafunguka up, kisha ataenda kwenye section ya my column kufanya nini? Kusoma newsletter yako. Anyway, sehemu ya description hapa ndiko body sasa, kwa maana newsletter maelezo yako yote sasa ndo unaandika hapa, sawa eh? Unaandika hapa, na nadhani hii unaweza kuitanua kadri ambavyo unataka, sawa, body yako. Kwa hivyo mfano kazi yako ipo kwenye Word, mfano yangu hapa, hii hapa nakuja na copy, nakuja kwenye nani, nikitaka kupaste kwa ku right click inaniambia, inanionyesha mambo ambayo hayaeleweki, sawa, haikubali, si ndio? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe utumie control, I mean utumie shortcut ambayo utabonyeza control kwenye keyboard yako, control V. Ukibonyeza control V itajipaste ile kazi ambayo unataka uitume kama newsletter, sawa? Sasa hapa kuna editings ambazo nadhani ni muhimu sana kwako au kwetu sisi kama waandishi, ili kazi yako iweze kuonekana vizuri upande wa msomaji. Cha kwanza ni font and font size. Kwenye nani, kwanza unatakiwa uselect maneno yote ili uweze kubadilisha font na font size. Utabonyeza control A, sawa eh? Utakuja kwenye sehemu ya format. Kwenye format hapa utakuja kwenye font size, first font, sorry, font ambayo mpaka sasa hivi nimeipenda na nimeona ni nzuri na maandishi yanatokea vizuri sana kwenye kusoma ni ambayo imeandikwa Book Antiqua, sawa? Book Antiqua ni font moja very amazing kwa kusomea kwenye simu au kwenye tablet, sawa? Kwa hiyo utachagua hiyo, then utakuja tena kwenye format, utachagua font size ambayo mpaka sasa hivi kwa uchunguzi wangu nimeona font size ya 10 na 12 ni nzuri sana. Kwa mimi na prefer 10 of course, kwa sababu pia macho yangu yanaona vizuri, nikisoma naona, lakini kwa mtu ambaye kidogo labda hapendi maandishi madogo, basi 12 is okay. Kwa hivyo wewe kama mwandishi naomba uangalie kati ya hizo 10 na 12, ikiwezekana pia usikilize wasomaji wako font gani ambayo wanaiprefer zaidi kati ya hizo mbili, 10 na 12. Mimi na prefer 10, sawa eh? Baada hapo unaweza kufanya editing zingine zote ambazo unazihitaji. Mfano kama unataka ku highlight, uta select maneno ambayo unataka ku highlight, utakuja kwenye format, sio? Ukija kwenye format, unakuja kwenye text color, unaweza ukayafanya yale maneno yaonekane rangi fulani, labda maneno rangi nyekundu, sawa eh? Au unaweza tena ukaja kwenye format ukataka background color labda iwe ya njano. Kwa hiyo unakuta hapa background ni ya njano, maneno yenyewe ni rangi nyekundu kama ambavyo inaonekana, sawa. Ukitaka ku bold hizo hapo, sijui ukitaka kuwa hiyo italic kuifanya lala kidogo hiyo hapo. Yaani kuna vikorokoro vingi ambavyo unataka kuvifanya, kama ambavyo labda ungekuwa na flexibility kwenye Word, pia hapa unaweza kufanya hizo mbwembwe zote, sawa eh? Ukitaka ku insert, unaweza ka insert link, unaweza ka insert media, unaweza ka insert table, kuna makorokoro mengi unaweza kufanya. Kwa hapa mimi nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kuinsert labda picha, na kwa sababu hii ni section muhimu sana, najua watu watakuwa na picha na nini. Sasa kwenye picha hapa kuna swala la size ya picha, sawa? Swala la size ya picha. Kwenye picha na kuomba picha yako yote ambayo utaiweka hapa, size kwenye width naomba uweke size 300, sawa? Ili itokee vizuri sana kule kwenye app. Kwenye width weka size 300, sawa? Then save, picha yako itajitokeza, sawa? Baada ya picha yako kujitokeza, sawa, kama ambavyo unaiona hapo, then unaendelea kufanya mambo yako, unaendelea pia kuandika. Kama unahitaji picha nyingine, utaweka space, utaweka picha nyingine, picha zote ambazo unazihitaji kwenye newsletter yako utaziweka. Baada ya kumaliza kuweka picha na taarifa zote ambazo unazihitaji, newsletter yako imekamilika. Sasa una nini? Unaisend kwa kuja kwenye sort. Lakini kabla hilo, jambo lingine la muhimu ambalo nimelikumbuka hapa ni hizi space. Space, mfano space baina ya hii sentensi na haya maneno ya juu, si ndio? Space, naomba utumie space mbili, kwa maana ubonyeze ya kwanza, Kubonyeza ya pili kwa haraka haraka na kwa nani, kwa research yangu ndogo niliyoifanya, ukitumia space mbili inakuwa vizuri zaidi, yani yanaachana vizuri kwamba okay, inaonekana kabisa kwamba hii ni passage moja na hii ni passage nyingine. Ukifanya space moja inaonekana kama ni line tu inaendelea katika ile passage ya juu, sawa. Kwa hivyo naomba utumie space mbili. Jambo lingine ambalo nitaka kusahau ni space between the line. Space between the line, ukishachagua maneno yote, naomba uje sehemu ya format. Kuna hii sehemu ambayo imeandikwa line height. Kwenye line height naomba uweze 1.5, 1.5, kwamba yani line moja na line nyingine iwe imeachana kiasi gani. 1.5 hadi sasa kwa uzoefu wangu nimeona ni nzuri, na upande wa up inatokea vizuri sana, inatokea vizuri sana. Ushauri mwingine wa bure, ningeomba wewe mwenyewe kama mwandishi usubscribe kwenye ile newsletter yako, ili utakapofanya hizi changes mbalimbali katika hii newsletter na utakapoipost, wewe uwe wa kwanza kwenda kuiangalia kule inaonekanaje, imetokeaje, ili kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa uweze kurudi kuifanyia editing, kwa sababu pia unaweza kufanya hivyo. Okay, kwa hiyo nimemaliza kuiandaa newsletter yangu, nataka kuituma. Okay, unaisort. Ukisort hii namba hapa ndio ambayo itaamua kwamba newsletter yako inaenda kukaa sehemu gani, kama ziko nyingi. Mfano labda newsletter zako ulishatuma newsletter labda 9, hii ni ya 10. Kwa hiyo ukisema 01 ina maana unataka hii ikae juu kati ya zile 9. Ukiandika 10 kwa maana 10, unataka hii ikae chini ya zile 9. Sasa wewe mwenyewe unajua kwamba unahitaji newsletter unayotuma sasa hivi ikae juu au ikae chini. Kama unahitaji ikae juu, ina maana hii unayotuma sasa hivi ndiyo ambayo inabidi iwe na namba ndogo kushinda zote ambazo ulizituma huko nyuma. Kwa hivyo hii inabidi iwe 01 ili utakapoituma iende kukaa juu kabisa ya zile newsletter nyingine ambazo ulizituma huko nyuma. So now na submit. Na submit itarudi hapo dakika kadhaa, si sana, dakika kama moja hivi, kwa sababu ya picha hiyo nadhani size yake pia ni kubwa. Anyway, lakini itatuma. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, nakushauri uende kwenye simu uangalie newsletter yako imetokeaje, imetokea vizuri, it's okay. Kama muonekano bado wewe mwenyewe haujakuvutia, rudi kwenye nani yako hapa uweze kuiedit. Naona kuna option ya kufanya nini? Kuna option ya kuedit, unafanya mabadiliko mbalimbali ambayo unayahitaji. Sawa, so that was all about newsletter. Then kuna section ya orders. Kwa section ya orders ndiko ambako unaona sasa manunuzi yanayofanyika kwenye zile kazi zako, vitabu na newsletter zako. Kwa hivyo kila mtu atakapokuwa anunua, jina lake linatokea, email yake inatokea, namba yake inatokea, okay, unatokea mwenye jina lako, yaani taarifa zote muhimu kwa ile order zinatokea. Kwa hivyo zitakuwa zinajilist, zitakuwa zinajilist, zitakuwa zinajilist. Na mwisho wa mwezi au muda wote utapohitaji kuidownload, basi kuna hii button ya CSV utaibonyeza, utaweza kudownload ili kuweza kuifanyia analysis hiyo document na kuona mauzo yamekuwaje, umeuza unit ngapi na kadha kadha na kadha, kama vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Baada ya kumaliza mambo yako kwenye dash, kwenye creators panel, naomba uwe una log out, sawa? Kuna sehemu hapa ya ku log out, unatoka vizuri kabisa salama, ili kazi zako ziwe zimehifadhika. Ikiwezekana pia uwe unabadilisha password regularly, ili mtu asije akaingia akaja kufanya mambo yote ambayo yataharibu kazi ya kwako, sawa? Hayo ndio muhimu ambao ningependa ni share na wewe leo, ili uweze kuwa mwandaa maudhui mzuri katika My Column. Jambo lingine la muhimu na la msingi, kwenye newsletter hapa nikitumia kwenye kompyuta kama hivi, inanipa options nyingi za kufanya editing kama ambavyo unaziona hapa, sawa? Lakini nikifungua kwenye simu kuna baadhi ya vitu hapa vinakuwa vina miss. Kwa hivyo kuna baadhi ya editing ukitaka kuzifanya kwenye simu itakusumbua. Kwa hivyo ukitaka kutengeneza newsletter nzuri kali kabisa, ningeshauri utumie kompyuta kwa sababu inakupa hiyo opportunity ya kuwa na options nyingi za kuweza kufanya editing za ile newsletter yako.
Nashukuru sana, karibu sana My Column. Bye bye. Kwa hiyo na log out.